Pale pia umeona na mimi kutokana na kuwapenda na kulipenda lile kabila la Waha au kuwapenda Waha, mimi rafiki zangu pia jamaa zangu ni Waha, au sio bana? Kwa pia nikaona nikawa na kipaji pia cha kuweza kuwaigizia kidogo, alafu pia ni watani wangu, si ndio? Kuwaigizia kidogo ile lafudhi yao, ndio maana ukaona naigiza rafuzi, kwa sababu huwezi kuwa Muha alafu ukaigiza Kiha, utakuwa unafanya uhalisia, sio unaigiza. Na huwezi kuwa Msukuma ukaigiza Kisukuma, ina maana unafanya uhalisia. Sasa mimi ni ile kabila ni ngeni kwangu, si ndio? Sio asili ya wazazi wangu, lakini nimeweza nikawaigiza, si ndio? Nikatika kuwaigiza, umeona bana, nikawa naelimisha, umeona bana, nafundisha, ninakosoa, umeona, lakini katika kupitia lafudhi ya Kiha kitu hapo pia watani wangu wale, watani wangu napenda kuwatania na nini kidogo, basi ipo hivyo yani.
Okay, sawa. Nakumbuka miaka ya nyuma kule kuna msanii ambaye alikuwa anafanya hizi habari za comedy. Anaitwa Joti. Na watu ambao alikuwa anawaigiza pia, wale watu wakaja wakalalamika sana. Mwisho wa siku jamaa akaja akaacha. Kwa upande wako wewe hajawahi kukuletea shida labda watu wa Kigoma kule wakasema kwamba huyu jamaa vipi, kwa nini anatuigiliza sisi asiigize labda watu wengine au nini?
Inatokea mtu bana, sisi Waha tuko hivyo bana, wewe unatukosea. Umeona kitu analalamika. Lakini unamwambia bana, Waha mko hivyo, ndio ya mko hivyo. Kuna vitu vingine mimi nafanya kama maigizo, ndio maana tunaita ni maigizo, au sio? Tunaita sanaa. Ushaona? Lakini sio kwamba mimi nawatukana Waha, sio kwamba mimi nawadhihaki Waha, si ndio? Lakini mimi naigiza kulingana na Waha ninavyowafahamu, lakini pia katika kuwaigiza ninaigiza vitu ambavyo vinaijenga Tanzania, vinaujenga utamaduni wetu, pia vinaujenga ule muungano wetu, na vinajenga pia mshikamano pamoja na kukosoa na vitu vingine vingi tu, si ndio bana? Ningekuwa nafanya tofauti hata serikali yangu isingekubali kwamba wewe mbona unawazingua watu, isingekubali serikali. Lakini kwa sababu unafanya vitu ambavyo vinakuwa vina msaada kwenye jamii mkubwa, si ndio? Na wao sio wote, wao mimi nasifia, wao wananisifia sana mwanangu.
Sana.
Sana, yani mwanangu mimi nikifika Kigoma kama mfalme, au sio bana?
Inawezekana pia umeoa Muha.
Sijaoa Muha, mimi nimeoa Mrangi.
Sasa unaona ambako unafeli. Unawezaje ukaigiza watu kule kama unakubali usiende ukachukua kule
Unajua nikwambie sasa hivi bwana, Tanzania imebadilika au dunia imebadilika sasa hivi. Unaweza kuwa mtu yoyote, hata kama ningeoa ni Marekani ikawa nini, au sio bana? Yaani mimi ningeoa sehemu yoyote fresh, si ndio? Sio kama zamani lazima uwe mtu wa kabila lake, hapana. Iko hivi, mimi nimemuoa yule kwa sababu nahisi mapenzi yangu pale yametulia, au sio bana? Sitohangaika hangaika sana. Lakini kwa Mrangi nimetulia yeye.
kwa Mrangi huyo? Lakini taarifa ambazo zingine zilizopo, uliwahi kuwa na mtu wa Kichaga, aliwahi kuwa mke wako. Baadaye sio akafuatia mtu mwingine sio kutoka Tabora. Huyo naye sasa hivi ni watatu. Kwa nini umekuwa na utaratibu wa kuweza kubadilisha badilisha sana wanawake? Ama ni ile kwamba nasema tayari superstar mzigo wa mwiba?
Hapana. Hapana, sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Nishakuwa na mwanamke wa kwanza ambaye nilizaa naye mtoto wangu wa kwanza anaitwa Cecilia. Yule hakuwa Mchaga. Yule alikuwa ni mtu wa Singida pia, alikuwa Mnyiramba. Sema tu kuna matatizo ya kifamilia kidogo, ikatokea basi tukaachana, lakini the way sio tulikuwa tumeachana kivile. Sema tu ni kama tumetenganishwa kwa lazima. Lakini sasa bahati mbaya na yeye sasa kama ulisikia kipindi fulani, basi yeye akafiwa na mke wake, tulikuwa tumeachana, lakini sasa yeye akaja akaolewa na mwanamume mwingine. Si ndio? Aliolewa na mwanamume mwingine wakati wa ujauzito wake, wakati kwenda kujifungua, si ndio bana? Basi mauti ikamkuta wakati anajifungua. Sasa na mimi pia kwa sababu tulikuwa tumeshaachana, wakati anapata Mungu anamchukua, tulikuwa tuko naye, si ndio? Alipata yuko na mwanamke mwingine, na mimi wakati huo nilikuwa niko na mwanamke mwingine pia. Ndio Mrangi sasa.
Okay.
Kwa hiyo hakuwa Mchaga, na watu wanaozungumza vitu vingine unakuta hawavijui. Sio wanalopoka lopoka tu hawajui. Umeona?
Si ndio maana tuweka mwenyewe sawa. Pole sana kwa hilo. Kwa upande wa watoto, Brother K ameshatelekeza watoto wangapi huko ambako akienda kupiga show huko mikoani huko watu wanasikia Brother K, Brother K. Unaacha watoto wangapi?
Sikiza mwanangu nikwambie, mimi na watoto watatu mpaka sasa hivi. Wa kwanza ndio Cecilia.
Kila mtoto ana mama yake.
No, wa kwanza ni Cecilia ambaye ndo mama yake watangulia mbele za haki. Lakini wa pili ndio huyo mtoto wangu huyo mwanamke wangu nimekwambia Mrangi. Au sio bana? Na watatu mwanamke huyo huyo. Kwa mimi na watoto wawili kwa mama mmoja, mtoto mwingine kwa mama mwingine. Na uzuri sasa mimi napoendaga mikoani, mimi nasafiri sana mwanangu. Yaani Mwanza siwezi kukaa wiki. Mwanza haiwezi kapita wiki sija.
Na kila mkoa ukipiga ukifika kule bebe kama kawa yani.
Nasafiri sana. No, yaani mimi niko hivi.
Unasafisha nyota.
Ndio Maana tunaaminiana sana mke wangu. Kwanza mimi nikifika nini, nikifika hoteli sitokagi mimi. Natoka nikufanya nini? Mimi nikiingia chumbani, kishafika nimeingia chumbani nasubiri muda wa show, kwenda kupiga show au kazi yote ambayo nipeleka kule. Nikimaliza ni chumbani, baada ya chumbani mimi nikutoka na kutambaa. Sina muda wa kuonana na watoto watoto, si nionane na nani na nani, hapana. Hicho kitu hakipogo. Yaani mimi ni mtu mmoja smart sana, ni hata wana wananishangaaga mwanangu maisha yangu jinsi yalivyo. Umeona bana, ni mtu ambaye najiheshimu na najielewa, sipendi masuala ya nini nini, yani hicho kitu hakipo sasa.
Sawa sawa. Umezungumza habari za show na nikakumbuka pia moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawatokea watu wengi zaidi. Umezungumza habari za show, nikakumbuka pia moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawatokea watu wengi zaidi ni kwamba zile za buu ateremke wewe afanya nini, chap chap kidogo. Ni show gani ambayo unaikumbuka uliwahi kwenda na boom zikapigwa, ni watu ashuke ashuke, ilikuwaje?
Aseme sijawahi kukutana na hicho kitu cha kisanga hata siku moja. Ni show zangu nyingi mwanangu, kwanza watu naweza nikapanda jukwaani mwanangu hapa nikashuka, watu bado wana hamu na mimi. Si ndio bana? Arudi, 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 yani haijawahi kutokea mwanangu eti mimi nikapigiwa kelele za jiga jiga toka toka, haijawahi. Haijawahi.
Okay.
Haijawahi toka nimeanza sanaa.
Sawa.
Mimi na mkwaju kweli kweli.
Sawa Mobimba. Tumalize na miyeyusho time.
Yap.
Maswali fulani hivi ya kimiyeyusho yaliyokaa kijanja zaidi. Sio kuyajibu pia, inabidi tuendelee straight moja kwa moja.
Moja kwa moja. Yes. Unajua mimi ndo zangu za moja kwa moja mwenyewe.
Mobimba imetoka wapi?
Mobimba ni jina ambalo kwanza nalipenda sana hilo jina. Ni jina ambalo ni haswa asili yake ni Kongo. Ndio, Mobimba ni mshikamano.
Unatudhihirishia kwamba wewe sio Mtanzania kama ilivyo maneno ya watu kwamba Brother K sio Mtanzania.
Unajua kuna, wewe nikwambie kitu kimoja. Kuna watu kulingana sana anavyoifanya zile naisimamisha kweli vizuri vizuri. Wanaanza bwana, hamna Mtanzania anza kafanya hivi bwana. Hii konki mwanangu, labda nchi za nje, huyu mbele huyu. Watu wengine wanasemaga mimi Marekani. Unashangaa tu umeona Kongo?
Sawa. Twende miyeyusho wa pili. Pasuko kwenye kundi la Futui unasababishwa na Brother K. Kasikika jamaa mmoja kule akiuliza hilo swali.
Kunitafutia bwana lina mpasuko rafiki yangu. Yaani kunitafutia tunapendana, tunaishi kama ndugu, watoto kama baba mmoja hivi, tunashirikiana, kila kitu kimekaa vizuri. Yaani mia.
Ushikaji wako na Sharobaro wa Kiaya ulikuwa mkubwa zaidi miaka za nyuma kule. Hapa katikati imeonekana kama vile Shalo amekuwa yuko karibu sana na Gongalai na yani kama vile yuko mita fulani hivi kutoka kwa Brother K. Hii inadhihirisha kwamba ushikaji wenu umekwisha. Na umekwisha kwa nini?
Ah, hiyo dogo kwanza mimi mdogo wangu. Ushaona bana. Mimi nimekuja Mwanza nikwambie kitu kimoja ni shortcut na watu wengine wakapengine hawajui. Mimi Mwanza nimekuja ni mgeni kabisa. Sielewi hata mtaa mmoja. Leo nipokea mtu wa kwanza ni marehemu Mzee Dude, lakini mtu wa pili akawa Sharobaro wa Kiaya. Na ndio akanionyesha mitaa, akanionyesha nini, na Sharobaro ndio anaenda kunitambulisha kwenye familia yake, au sio bana? Na ni familia ya Sharobaro wa Kiaya ndio nikawa kama mimi mtoto pia pale, au sio bana? Msosi ukiiva ile mwanangu umetoka kazini ukuta msosi umewekewa unapiga fresh. Yaani kama na mimi nikwambie mamake Sharobaro ndo kanipa vyombo vya kuanzia maisha wakati natoka kwenda kuanzisha maisha yangu. Kwa mimi ni kama kaka yake na Sharobaro pia, ni kama nimezaliwa pale.
Okay.
Naona bana. Na jana tu mama kanipigia simu, tumepiga naye story sana. Yani kama hivyo, au sio bana? Kwa hiyo dogo hawezi akasema eti ushikaji ya nini. Kwa mshikani akiwa na mshikaji mwingine kuna tatizo gani? Sana ana marafiki wengi. Lakini itabaki kwa kama pia ndugu yake, rafiki yake, kaka yake.
Okay.
Ndio tuko hivyo.
Haina noma bana. Chochote ambacho pengine una plan kuweza kuwaambia sasa hivi watu ambao wanakutazama katika On Target, neno lako kubwa ni lipi?
Basi. Mimi neno langu kubwa mwanangu, endelee kusupport kazi, watusupport sisi wasanii, au sio bana? Na kitu kingine wasikubali watu wanaoleta maneno kama hayo, si Brother K na hivi, si kundi hivi na hivi, hapana. Wenyewe waangalie kazi, kazi ndio inaongea, au sio bana? Kwa sababu hata maneno unaweza kuongea maneno mengi afu hakuna hata moja la msingi, lakini waangalie kazi. Hasa tunacheki kazi. Unaweza kubaboja maneno, tunataka kazi, kazi hamna, au sio bana? Lakini unaweza kukaa kimya, mimi nilikuwa naongea tu kwa kazi. Kwa hiyo wasupport kazi, au sio bana? Wamsupport Brother K, au sio? Mobimba mwenyewe tuende nao sawa. Mimi nawapa watu, tawapa washabiki wangu kitu ambacho ninachokipenda, na mimi nakubali kuchukua maoni, wana maoni wananipa maoni, umeona? Nimekosea wananikosoa, au sio bana? Kikubwa ni hicho tu, naomba tu washabiki wangu tuendelee kushirikiana kama zamani. Yaani tuwe pamoja tu, au sio?
Okay.
Vile vile tu.
Sawa bana. Hebu waambie raia ambao wanaamini kwamba Brother K ni Freemason. Alafu tufungie na kipindi chetu hapo kwa vile ambavyo wanamfahamu Brother K ni mwigizaji.
Bwana, kwanza nikwambie kitu.
Sikiliza mzee, nataka swali langu ulijibu kwa vile ambavyo unaigiza.
Sawa.
Kwamba watu ambao wanasema kwamba Brother K ni Freemason.
Ni Freemason.
Unijibu kwa vile ambavyo unaigiza, ufunge na on target ya kwenda.
Eh bana, nikwambie kitu ndugu yangu, Brother K sio Freemason. Umeona bana? Unajua kuna kitu kimoja, sio kila mafanikio lazima uyapate kwa njia za kusema ambazo sio salama. Mungu pia anapotuumba huwa anatuleta duniani na riziki zetu na milango yetu yote ambayo amepanga tutakavyoishi duniani. Kwa hiyo ni swala tu la kumgundua Mungu ni nani, kumcha Mungu na kumuomba Mungu na kila kitu. Ukifanikiwa sio lazima uwe umefanikiwa kwa njia za nini wasema za nini zile za ushirikina. Umeona bana? Kufanikiwa, Mungu anabariki watu kila siku. Sasa nikwambie mimi.